Serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA imependekeza kuongezwa kwa umri wa kisheria kwa unywaji wa pombe kutoka miaka 18 hadi 21. Pendekezo hilo limezua mjadala miongoni mwa wananchi, huku maoni yao yakitofautiana kuhusu ufanisi na utekelezaji wake.
Hata wakisema akuwa na miaka 21 ni still tu, hata akikuwa na miaka 8 akikunywa pombe yeye mwenyewe ndo amejipeleka huko.
Wale wenye walikuwa wanakunywa pombe chini ya umri wa miaka 18 mpaka 20 walikuwa ni vijana wanasumbua.
Story na pombe kii Kenya sasa kuna vitu mingi ambayo serikali inafaa kushughulikia. Iachane na pombe, wakitaka kutoa pombe wache wapandishe pombe kwa bei kali. Ikishakuwa bei kali mtoto hatakunywa.
Baadhi ya wananchi wamesalia na mashaka iwapo serikali itafaulu kutekeleza kikamilifu pendekezo hilo, wakitilia shaka uwezo wa NACADA kudhibiti matumizi ya vileo hasa miongoni mwa vijana.
Lakini wangeachilia hii pombe kuwe kama Uganda, mtu mwenyewe angekunywa pombe akijua ya kwamba itanidhuru na itaniumiza. Lakini wakujifanya ati wanatoa, hata Moi alishindwa kutoa pombe. Sasa nani atafaulu?
Wakizungumza katika maeneo tofauti, wananchi hao wameelezea kuwa visa vya vijana kujihusisha na wizi na mienendo mibaya vinaongezeka kwa lengo la kupata fedha za kununua pombe.
Pombe imeharibu vijana wengi, na ninashukuru serikali vile imetoa amri ya kwamba pombe vijana wasikunywe. Pombe haina faida yoyote kwa mtoto kijana, ili hali huyo kijana hana pesa, ni kuiba taiba, maybe ndiye apate hiyo pesa aende haribie kwa pombe.
Aidha, wameunga mkono hatua ya kupiga marufuku uuzaji wa pombe katika maeneo ya kuuza mafuta, maduka ya jumla pamoja na sehemu zilizo karibu na taasisi za elimu, wakisema hatua hiyo inaweza kusaidia kupunguza ushawishi kwa wanafunzi na vijana.
Tena ukipata mahali kama kwa station ya mafuta haifai kuuza, iuze mafuta, sio iuze pombe, kwa sababu walevi hawafai kuwa kwa station. Pombe ni kitu ya mastarehe.
Hata hivyo, wakazi wa maeneo ya vijijini wameitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya pombe za kienyeji, wakidai kuwa baadhi ya watengenezaji na waraibu hushirikiana na baadhi ya maafisa wa usalama, hali inayohujumu juhudi za kukomesha matumizi ya vileo hivyo.
Hata kwa villages yetu mahali sisi tunakaa, natakana hata pia masabu chief, hii mambo ya pombe ya chang'aa ambao wanauza ya rejareja hii, pia serikali itizie maanani, kwa sababu yeye ndio inaitishanga tarehe 30 tarehe 15 inaitisha pesa.
Sasa mimi ningependa tu serikali ingewezekana hiyo pombe badala ya kuongeza bei ya mafuta wangeongeza bei ya pombe iende juu kabisa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.